Nyie haini shida. Salma. Jamani, mbona mnatembea polepole? Shida, wewe ndio mama alipo. Twende tuongoze. Twendeni.
Huendi mjini Masudi, huendi mjini wewe, huendi mjini Masudi, wewe ni wa papa.
Jamani, hebu tusikilizane. Maana naona hapo tunatembea kama kuku. Yaani tunazunguka tu, tunazunguka tu. Yule mama mwenyewe tumuone. Sasa hapa cha kufanya, inabidi tugawane njia.
Yaani kama ulivyosema Masudi. Yaani hapa naona tunazidi kukatakata kona tu. Cha msingi mimi naona ni hicho hicho tu kugawana njia.
Sasa wewe hapo cha ubao, tenda na Salma, alafu mimi tenda na Shida.
We, samani wewe. Wewe utaenda na mimi toba, utaenda na huyo hapo.
Yaani watu wafupi bwana.
Wewe.
Cha ubao, cha ubao. Hebu twendeni.
Sawa.
Mwone mama, tatizo la uchizi ni chanzo ni wewe Masudi. Atena sana mapenzi anafanya unashindwa kufanya maamuzi. Namwone konko naye analia.
Hivi ni kweli mpaka leo nipo sijampata mama yangu na wala sijui wapi pa kumpatia, kwa maana mimi bila yeye siwezi kuishi. Yeye ndiyo nguzo yangu. Mizimu yangu, naomba muweze kunisaidia katika hili, muweze kunionyesha hata alipo mwangaza ili niweze kumpata mama yangu.
Mjomba, mbona unazungumza mwenyewe? Eh?
Mjomba, yani hapa nilipo, yani hata sielewi, kwa maana kama unavyojua tangu kaka alivyoondoka mpaka leo hatuna mawasiliano naye yoyote, na pia mama ndo hivyo ameshakuwa chizi, mpaka leo tunamtafuta hatujapata kumuona na wala hatujui pa kumpatia, na yeye ndiye nguzo yangu nayoitegemea baada ya baba kuondoka.
Mjomba, haipaswi ufe moyo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuendelee kumtafuta. Tusife moyo. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Lazima atatujalia tutaweza kumpata mama yako ambaye ni dada yangu mimi. Haipaswi kuwaza wala haipaswi ukafikiria sana mjomba.
Ni kweli mjomba wangu unawazungumza, lakini ni kwa muda gani sasa tunamtafuta mama na hatumuoni?
Mjomba wangu, inabidi tusife moyo. Bwana, tusichoke kumtafuta. Tuendelee kumtafuta. Nadhani Mwenyezi Mungu atatujalia tutaendelea kumpata. Haipaswi kuwa na mawazo katika kichwa chako. Punguza mawazo mjomba wangu.
Sawa mjomba.
Mjomba wangu Masudi, wewe ndo nakuamini. Ukileta mawazo hayo katika kichwa chako, hatutafanya kitu cha maana. Inabidi urudishe akili yako ili tuendelee kumtafuta, na imani tutampata. Tusikate tamaa. Si umeelewa? Tusikate ni tamaa, tuendelee kumtafuta. Nadhani tutafanikiwa. Acha mawazo mjomba. Sikia Masudi?
Sawa mjomba.
Hivyo ndio umegoma kabisa kuondoka. Hebu niambie unaondoka lini?
Hivi nikuulize swali. Wewe ndio ulioleta humu? Mbona ongelesha ongelesha sikuelewi? Wewe ndio umeleta?
Oh. Ah. Kumbe issue alokuleta.
Sasa kumbe unajua alokuleta hayupo. Alokuleta kwa huko jalalani, ashakuwa mwendawazimu. Mfuate mwendawazimu mwenzio kaokote makopo. Hapo unang'ang'ania nini?
Yaani mwenyewe ndo nimegundua sasa hivi kwamba wewe akili huna. Hivi unahitaji mamako mkwe muokota makopo? Hivi una akili sawa sawa kweli?
Unasemaje? Nani ana akili?
Yaani akili wewe huna, wewe Masudi mwenyewe chizi. Yaani wewe akili huna.
Akili ninazo? Nataka nikuonyeshe kama mimi akili ninazo sasa. Mimi na akili. Hivyo mwanamke gani wewe usiojielewa wewe? Hivyo umechezwa kweli wewe? Wewe umefundwa wewe? Au unaongea na msungo?
Watu wakubwa mna shida.
Wewe samani wewe, wewe mrefu umepata nini zaidi ya kutoa miguu yako kule kwenu kuleta hapa?
Hey.
Akili.
Yaani mimi nakuona una akili kwa sababu umekaa hapa umetegesha, yaani unaleta mahaba na mtoto, unashindwa kumwacha mtoto akamtafutia mamake. Hivi una akili sawa sawa kweli? Una
Nani ana akili? Nani ana akili nakuuliza nani ana akili? Unanimwagia mimi maji? Hivyo unasemaje wewe?
Sasa imepelekea tafaruku na majirani.
Unasemaje? Wewe. Unasema niache. Niache mjomba ni.
Shida.
Oh,
Mjomba niache.
Tulia.
Masudi wewe.
Nikuache nini?
Nimesema
Shida, hebu tulia. Nisikilizeni. Baadaye kukaa kuzungumzia vitu vya maana. Mnakaa mnapigana pigana tu. Na siku ngapi mimi sijamwona dada yangu?
hayo mambo ongea na huyu malaya mchafu. Utanifanya nini? Utanifanya nini wewe?
Wewe shida, wewe shida.
Utanifanya nini?
Hebu tulieni. Mnanisikiza au msikilize?
Tunakusikiliza.
Nyie watu gani nyie ambao msiokuwa na roho ya huruma? Amuotoni hata huruma? Nyie vipi nyie? Sasa Masudi yuko wapi? Shida, Masudi yuko wapi? Masudi.
Masudi kaenda kuchimba dawa.
Tokeni. Tokeni!
Na mjomba naye analia, dada yake anayopitia, japo na yeye alichangia kumshauri Masudi aroge kwa nia.
Mjomba, mimi kwanza napenda kushukuru kwa uwepo wangu hapa kijijini. Nilipofika nilipokelewa vizuri sana na nilikuwa na amani zote. Lakini kwa sasa mimi naona nimeshindwa kuendelea kuishi hapa. Naona ni vyema nikarudi kwangu.
Salma, ni maneno gani hayo unaozungumza? Yako wapi mapenzi yako kwangu? Kwa hiyo unataka kuniambia haya yote yanayotokea hauyaoni, si ndio?
Ni siku ya tatu sasa tumuoni dada. Na hapa bado mnazungumzia masuala ya mapenzi. Au wewe haikuumi?
Mjomba, sio kama mama yangu mimi aniumi. Hata mimi mama yangu pia inaniuma vile vile.
Mjomba, yaani haya yote yanayotokea nahisi tu sababu ya mimi kuwa hapa. Endapo nitaondoka, kila kitu kitakaa sawa. Yatakwisha haya.
Yataisha. Bali ndio yatazidi. Utakuwa ushaupoteza ushirikiano. Ushirikiano sasa hivi unataka ukimbize, unataka uende wapi?
Salma, hayo unaongea hayaniingii kabisa katika akili yangu. Kwa hiyo unataka kuniambia hata haya matatizo yaliyomkuta mama, kwa hiyo nawe utakuwa unahusika, si ndio?
Kivipi?
Yaani unachokiongea kumaanisha kwamba huyaoni yote yanayotokea.
Masudi, kwani na maana wewe uone yanayonikuta? Au haumii na haya matatizo yote yanayonitokea mimi?
Sio kweli sana.
Masudi! Mbona mnaleta mada za mapenzi hapa? Twende tukamtafute dada.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Masuala ya mapenzi sitaki kuyasikia hapa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
HUENDI mjini Masudi, HUENDI mjini wewe, HUENDI mjini Masudi, wewe ni wa papa, HUENDI mjini
Watende mwanangu, unaosha vyombo, unapitwa na mambo ya kijijini.
Abe mama. Nasema vyombo hapa. Yapi tena hayo shoga yangu?
Mkwe wako
Mkwangu huyu huyo.
huyo huyo mkwe wako mama Masudi nimemkuta hapo sokoni.
Ehe, amemkuta yapi?
Wazimu si wazimu, kichaa si kichaa, kachanganikiwa sijui. Yaani yuko ni mchafu mchafu.
Kaweuka au?
Yaani huwezi kuamini hata sijui kilichomkuta ni nini. Huwezi kuamini nakwambia.
Afadhali. Yaani afadhali, afadhali na asante Mungu. Maana mama yule alikuwa, yaani yule mama alikuwa na figisu, alikuwa ndo mzizi.
Usiandikie mate mwanangu.
Na kweli nisiandikie mate kati wino huko.
Twende ukashuhudie mwanangu.
Nitajionea. Wewe mama Sudi. Yaani nashukuru Mungu, yaani simpendi yule mimi yani.
Kesho yake itakuwaje? Leo yake ni changamoto, kumbe chanzo ni baba yake Masudi.
Da. Aisee, ya matatizo haya ya kujitakia mwenyewe. Hizi tamaa hizi zitakuja kunikosti siku moja. Yaani yule mama ndo kawa chizi vile. Ndo kachizika vile. Da. Mimi naogopa. Naogopa mimi sasa. Nisije nikadata na mimi aisee.
Alitaka kwenda mjini kutafuta maisha yake, kumbe mikoba inamsubiri Masudi. Unataka kwenda wapi Masudi, wakati we ni mganga? Mikoba inakusubiri.
Mwanangu vipi?
Safi mama, mbona umechelewesha kunipa mzigo wangu?
Ndio nimekuletea babangu. Ila kiukweli nashukuru. Nashukuru sana. Yaani umejua kunikomeshea yule binti.
Sijali mama, hilo haina shida, wewe ndo washaka, mimi kazi shamaliza. Ila nachoomba tu. Hii siri naomba kati yangu mimi na wewe.
Kwenye swala sili wala usijali. Kwa sababu hata kama mimi pia nikinyanyua mdomo wangu, hata mimi pia nitajitia hatarini.
Basi haina shida mama. Wewe kama vipi wewe ungeenda kwanza. Mambo sio mengi hapa.
Basi sawa.
Poa.
Asante sana mwanangu.
Ah, haina shida.
Ama kweli tamaa mbaya. Ama kweli tamaa mbaya. Mungu, naomba nisaidie mwanao. Basi naomba niepushe. Niepushe Mungu wangu. Ah! Mwanao nishaanza kuogopa. Naogopa kwa chizi mimi. Yaani kama yule mama kalogwa kwa ajili ya kunituma kazi yake. Naogopa, naogopa. Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu. Ah, tunaenda hivi kwanza.
Kiukweli nimeenda nyumbani nimemkuta mama hayupo. Sasa sijui umemuona.
Mimi sijamuona mamako. Na kweli hata mimi nimepita juzi pale mamako sijamkuta, ila watu wananiambia mamako kakimbia kwa aibu. Aibu ulizozifanya wewe. Unajua umemkosea mamako wewe. Eh? Hivyo nyewe watu wa siku hizi mkoje?
Nalijua hilo bibi.
Kwa hiyo wewe mamako umpendi eh? Eti umpendi mamako?
Bibi, nampenda mama yangu, ndio maana nimekuja hapa kumtafuta, nimekuja kumuulizia mama yangu.
Ungelijua wala usingeondoka hapa kukimbilia kwa yule mwanamume. Hivyo wewe ukamsikiliza yule mama yule.
Bibi, najua yote niliyofanya ni makosa na najutia kwa hilo bibi yangu. Ndio maana niko hapa, naomba unitafutie mama yangu niweze kumwomba msamaha bibi.
Sasa mimi nitafanya njia gani? Nitafanya njia gani mpaka umuone mama yako? Eh?
Bibi, hebu fikiria basi.
Sasa angalia yule mama yule. Yaani yule mama hapa kijijini kazi yake kudanganya watoto wa watu eti eh? Simpendi yule mama yule. Na ndio maana yamemkuta leo mkuta.
Nalijua hilo bibi, naomba unisamehe, na pia nahitaji nimuone mama nimwombe msamaha.
Sasa mimi nikusamee vipi mjukuu wangu? Eh? Nikusamee vipi mimi? Wewe ulimsikiliza yule mama mkwe wako kimbelembele yule. Mwanamke kimbelembele yule. Mwanamke yule. Eh.
Najua yote hayo, najua niliyofanya ni makosa na ndio maana najutia. Namtaka mamangu nimwombe msamaha. Bibi, naomba unisamehe na wewe pia.
Sasa sijui huyo mamako utampata wapi? Mimi sielewi. Tutampata wapi mamako? Ndio maana mwanangu kaondoka kwa aibu.
Fikirie njia yoyote ile ya kumpata mama.
Sasa mimi nitafikiria njia gani nitakayofikiria mimi? Eh? Wewe umetoka mjini moja kwa moja kwa mama yako, kwangu hapa kituo cha polisi. Leo hii amekukuta alokukuta, ndio unamuona bibi muhimu.
Bibi, naomba unisamehe. Yote hayo naelewa. Najua nilifanya makosa.
Mimi nitakusamehe. La kufanya wewe na mimi, mguu wako mguu wangu, twende mpaka kwa shangazi yako. Lakini shangazi yako naye mtata, unajua mtata yule mama yule. Shangazi yako mtata. Sijui kama tujafukuzwa pale. Sijui tutamwanzaje. Maana alikuwa anasema mnitafutie mwanangu. Sijui unanielewa? Mnitafutie mwanangu, mwanangu yuko wapi? Na ndio maana hata mamako kakimbia. Na ndio maana mamako kaondoka. Shangazi yako mtata. Unajua?
Basi bibi, twende huko huko kwa shangazi.
Sawa, tukienda kule tutaongea naye, akikubali sasa ndio tuanze kumtafuta mama yako alipo. Mimi peke yangu siwezi.
Sawa basi twende.
Haya, twende.
Hey, Shida mwanangu. Umekuja mwanangu jamani. Hey. Ah. Subiri kwanza nichukue kiti kwanza. Maana hii furaha si ione. Yaani nina furaha. Ah. Shida mwanangu. Jambo mwanangu.
Sijambo tu shangazi, shikamoo.
Marahaba. Ah, vipi kwema?
Yaani huko nilipotoka wala sio kwema kabisa.
Kivipi? Yaani unavyoniambia sio kwema kabisa, kivipi yani?
Sio kwema kutokana na matatizo ambayo yamenikuta huko. Ni matatizo makubwa ambayo hayawezi kuvumilika, hasa kwa binti kama mimi hawezi kuyastahimili hayo matatizo, ni makubwa sana. Ni makubwa.
Haya, na saizi umetokea wapi?
Nilienda nyumbani. Sikumkuta mama, ikanibidi nije kwa bibi. Bibi naye tukaja naye mpaka hapa, lakini yeye alipigiwa simu kutokana na mambo yake huko shambani. Ikanibidi aniache hapa na akaniambia nikusubiri wewe.
Nafurahi mwanangu kukuona. Tena nafurahi sana kukuona. Ila mwanangu, kitu kimoja tu ambacho ninachoumia mpaka hivi leo. Mwanangu, umetutia aibu sana. Sana. Sasa mimi naona aibu, yaani naona aibu sana. Mwanangu, umri huo na uzuri uliokuwa nao, wewe kutafutiwa mwanamume, humjui tabia yake, huijui familia yake vizuri, hata sura hujamuona. Mwanangu, unajipeleka tu. Matokeo yake ndo haya.
Naelewa shangazi. Najua nililofanya ni makosa makubwa sana. Na ndio maana najutia kwa hilo. Na ndio maana nahitaji nimuone mama yangu ili mradi nimuombe msamaha, na pia nyie mnisamee kwa yote niliyoyafanya. Najua ni makosa.
Mimi mwanangu nimekusamehe. Kwa sababu kakangu ameacha mtoto huyu mmoja ambaye ndio wewe. Ila mwanangu, kuwa makini. Na kama unahitaji kukaa kwangu, fuata ya kwangu. Fuata ya nini? Ya kwangu. Na kuhusu mamako mwanangu, mimi mwenyewe mpaka hivi leo sijui hata mamako aliko wapi. Sielewi haliko wapi. Na sijui hata amekumbwa na nini wifi yangu, mpaka akaamua kuacha nyumba yake na kuondoka. Ila mwanangu usijali. Tutamtafuta mamako, tutampata. Ila mwanangu, kuwa makini sana.
Sawa shangazi, na ninakuahidi sitofanya ujinga wowote ule. Na nitaishi hapa.